الحمد لله شرع لنا دينا قويما وهدانا إليه صراطا مستقيما ووعد من لزم الصراط أجرا جزيلا وثوابا عظيما وتعود من حاد عنه بأن له عذابا أليما. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وكفى بالله ناصرا ومعينا. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله كان بالمؤمنين رؤوفا رحيما، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه تسليما عظيما. أما بعد، عباد الله، baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumswalia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, ibadallah, ittaqullaha taala, mcheni Allah tabaraka wa taala, fa inna taqwa Allah jalla wa ala jima'u alwasaya wa asasu saada. Kwa kumcha Allah tabaraka wa taala imekutanisha kuwa na furaha yote na vile vile ndo msingi ya kuwa na maisha mazuri, na ni wasia ya waliotangulia na watakuja nyuma. Allah tabaraka wa taala anasema, walaqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Wamepewa wasia wale ambao kwamba walipatiwa kitabu, ahlul kitaba min qablikum, waliotangulia nyinyi, wa iyyakum, na nyinyi vile vile, anittaqullah, muwe ni wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Vile vile ni wasia ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa umma yake, na ni wasia ya waliotangulia wema salafu salih kati wao wao kwenyewe. Thumma alamu, kisha jueni, raakumullah, Allah walinde, ana a'zamu ma yajibu ala al-abdi an yu'na bihi fi hadhihi al-hayati al-istiqama ala ta'ati Allah. Hakuna kitu muhimu zaidi kila binadamu lazima ajue ni kuwa na istiqama, kuwa na msimamo ya kumcha Allah tabaraka wa taala na kuwa mtiifu na kulazimu kuwa kwenye siratun mustaqim, njia iliyonyooka. Na vile vile tunaonywa tusikuwe ni wale ambao kwamba ni wenye kutoka kwa hiyo sirat, njia iliyonyooka, ima upande wa kulia ama upande wa kushoto. Allah tabaraka wa taala anasema, fastaqim kama umirt, uwe na msimamo vile ulivyoamrishwa. Vile vile Allah tabaraka wa taala anasema, fastaqimu ilayhi wastaghfiru, muwe na msimamo kwa siratul mustaqim, njia iliyonyoka, na vile vile mulazimu kuja na istighfar, kumwomba Allah tabaraka wa taala msimamo, msamaha. Allah tabaraka wa taala anasema, innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu, hakika wale ambao kwamba walisema Mola wao ni Allah kisha wakawa na msimamo, fala khawfun alayhim wala hum yahzanun, hawatakuwa ni wenye kuwa na kuogopa na hawatahuzunika. Allah tabaraka wa taala vile vile anasema kuhusu istiqama, innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu, wale ambao kwamba watasema Mola wao ni Allah kisha wakawa na msimamo, athabat. Tatanazzalu alayhimul malaika, malaika watakuwa ni wenye kuwashukia wao, alla takhafu wala tahzanu, na watapatia bishara ya kwamba msiwe mwenye kuogopa na wala msiwe mwenye kuhuzunika. Wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun, na tunawapatia bishara maneno mazuri, bushra, kwamba janna ndio mahali penu, janna ambayo kwamba mlipatiwa ahadi na Allah tabaraka wa taala. Kwa hadithi sahihi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi ya Sufyan ibn Abdullah al-Thaqafi anasema, qultu ya Rasul Allah, nimwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, qul li fil islam qawlan la as'alu anhu ahada, niambie kwa Uislamu neno ambayo sitamuuliza yoyote baada ya kukuuliza wewe ya Rasulullah. Sufyan ibn Abdullah al-Thaqafi anamwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, niambie kitu ambayo kwamba sitamuuliza yote baada ya Rasulullah.
Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenye kuwa na muujiza ya jawami al-kalim, anazungumza maneno ambayo ni machache, anamwambia huyu sahabiyun jalil, qul amantu billahi thumma istaqim, sema nimemwamini Allah tabaraka wa taala, kisha uwe na msimamo, thabat, usiwe ni mwenye kuyumba kulia ama kushoto, bali uwe na msimamo ya nguvu. Maashara almu'minin, istiqama ama athabat, kusimama unavyotakana kusimama, ndio foundation ama ndio asas ama ndio msingi ya saada ya maisha mazuri. Kila binadamu anataka maisha mazuri, lakini maisha mazuri msingi wake ni wewe kuwa na al-istiqama. Vile vile ndio njia ya kufaulu na ya kunyanyuliwa fi dunia wal akhirah. Duniani kama unataka unyanyuliwe, al-istiqama. Akhira kama unataka unyanyuliwe, siri yake ni hiyo moja, al-istiqama. Kwa hivyo ni kulazimisha ama kuwa kwa njia ambayo kwamba Allah tabaraka wa taala amekuongoza, ni kuwa na thabat kwa dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni wewe kuichunga maamrishi ya Allah tabaraka wa taala na kukaa mbali aliyokukataza Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ndo maana yake istiqama. Anwani ya leo ya khutba ni istiqama, na maana yake ni kufuata maamrishi ya Allah na kukaa mbali na alichokataza Allah tabaraka wa taala. Yani ni wewe kuhifadhi maamrishi ya Allah tabaraka wa taala kwa vitendo na kuhifadhi alichokataza Allah tabaraka wa taala kwa kukaa mbali nayo. Hiyo ndo maana istiqama. Yani binadamu ama mja wa Allah tabaraka wa taala anakuwa ni mwenye kuangalia akhira, kesho, akiwa anajua kwamba kesho atapata thawabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kila alichoamrishwa afanye, thawabu yake si hapa duniani, lakini anaiongojea kesho akhira. Na kila aliyokatazwa asifanye, anajua kwamba akiangukia adhabu yake vile vile iko pale mbele, kesho akhira. Imma thawabu yako ni janna, na imma iqabu yako ni nar. Na hisab ama malipo itafanywa na Allah subhanahu wa ta'ala, na vile vile malipo mabaya utalipwa na Allah tabaraka wa ta'ala. Wal jazaa'u min jinsi al-amal, na malipo yote itategemea wewe na vitendo wako umefanya nini. Ukifanya vitendo vyema malipo ni mazuri, na ukifanya ulichokatazwa vile vile na malipo yake, na malipo yake ndio moto, waliyadhu billah. Kwa hivyo wewe kusimama kwa hiyo njia kwa kumtia Allah subhanahu wa ta'ala mpaka ukutane na Allah tabaraka wa taala akiwa radhi na wewe, yani unakutana na Allah siku ya Kiyama wa huwa radhin ank, Allah subhanahu wa ta'ala ameridhika na wewe, hajakasirika na wewe. Ibadallah, istiqama ni malengo ambayo kwamba ni makubwa sana. Istiqama ni malengo ambayo kwamba ni makubwa mno. Allah subhanahu wa ta'ala anataka sote tuwe kwa hiyo njia iliyonyoka. Kwa hivyo lazima min mujahadati nafsi, lazima upigane na nafsi yako. Ukikaa tu usema utakuwa kwenye njia iliyonyoka, hauwezi kuipata. Lakini lazima wewe kama mja wa Allah tabaraka wa taala upigane na nafsi yako, kwa sababu nafsi yako itakulazimisha ufuate matamanio yako. Na kupigana ama kufanya juhudi na nafsi yako peke yake haitoshei. Vile vile lazima umuulize Allah tabaraka wa taala akupatie nguvu. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ihris ala ma yanfa'uk, fanya bidii, pigana jihad na nafsi yako kwa ile ambayo kwamba itakunufaisha wewe. Wasta'in billah, lakini usisahau kwamba Allah tabaraka wa taala lazima umuulize akusaidie. Ibadallah, istiqama ama kuwa kwa hiyo njia iliyonyooka ina kaida mbili ambayo kwamba ndio rukni mbili ama ndio nguzo mbili ambayo istiqama yote inaitegemea.
Hamna vovote utakuwa kwenye istiqama isipokuwa uwe kwenye hiyo pillars mbili ama hiyo nguzo mbili ama hizo rukni mbili. Ya kwanza ni istiqamatul qalb, moyo wako lazima uwe na msimamo. Ya pili ni istiqamatul lisan, ulimi wako lazima uwe na msimamo. Hizo mbili kama ina msimamo, hakuna vovote utakuwa kwenye hiyo njia iliyonyooka na uwe na msimamo kwa hiyo njia. Zingatieni Allah tabaraka wa taala walinde kwa hadithi ambayo kwamba imepokewa na Imam Ahmad bisanadin thabit, kwa sanad ambayo kwamba ni thabit. Anas bin Malik radhiyallahu anhu anasema, amesema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, la yastaqimu imanu abdin, haitakuwa yenye kuwa na msimamo imani ya mja, hata yastaqima qalbuhu, mpaka moyo wake uwe na msimamo. Wala yastaqimu qalbuhu hatta yastaqima lisana, na moyo wake hautakuwa na msimamo mpaka ulimi wake uwe na msimamo. Ya hadithi inakuonesha kwamba ukitaka kuwa na msimamo, ukitaka kuwa na istiqama, lazima hizo rukni mbili ama pillars mbili ziwe na msimamo. Ya kwanza ni moyo, ya pili nayo ni ulimi. Ibadallah, hizi mbili ndo kaida ama principle ya istiqama, lazima uwe nayo. Ukitaka kuwa na istiqama kwa njia iliyonyooka, lazima hizo principle mbili ama nguzo mbili uwe nayo. Ya kwanza ni istiqamatul qalb, moyo wako lazima uwe na istiqama. Ya pili nayo ni istiqamatul lisan. Ama ya kwanza istiqamatul qalb, moyo wako uwe na msimamo, ni kuijaza moyo wako na iman, kumwamini Allah tabaraka wa taala na kumwogopa Allah subhanahu wa taala, na kuwa na raja, unatarajia kwamba Allah tabaraka wa taala vile vile atasamehe madhambi yako. Lazima moyo wako ujae kumwamini Allah subhanahu wa taala, na lazima ujue kwamba ukifanya mabaya uwe na hofu ya Allah tabaraka wa taala, na vile vile uwe na raja. Usiwe ni mtu ambaye kwamba imani yako yote inasimama na hofu peke yake. Maal asaf, kuna Waislamu wengi wanazungumzia tu hofu, kila kitu unachofanya nar nar nar, ni kama hamna janna. Na usiku pia una matarajio tu, Allah subhanahu wa ta'ala ni ghafurur rahim, Allah atansamehea hata kama sifanyi hivi, Allah atansamehea. Yani moyo wako iko imejaa nini? Arraja peke yake. Bali lazima zote mbili ziwe kwa wenye moyo wako, na hayo yote inapatikana kwa Suratul Fatiha. Pindi unaposoma Suratul Fatiha na unasema alhamdulillahi rabbil alamin, alhamd maana yake ni athanau maa alhubb, unamtukuza Allah, unamtaja Allah kwa sifa zake njema pamoja na kumpenda Allah. Yani uwe unamsifu Allah kitokana na hub iko kwenye moyo wako. Arrahmani Rahim, Allah mwenye kuwa na rehma ndogo ndogo na rehma kubwa kubwa, ndio arraja. Watu wengi wanakalia tu Arrahmanu Rahim na hawataki kusikia maneno mengine, lakini vile vile kwenye moyo wako lazima ipatikane Maliki Yaumiddin, khauf. Ndio maana kuna wengine wakisoma Quran, Suratul Fatiha, wale Quran imekolea kwenye moyo wao. Unashangaa mtu analia akisoma Suratul Fatiha, anaposoma Maliki Yaumiddin, mfalme wa siku ya Kiyama, siku ambayo kwamba sote tutafufuliwa, hatuna nguo, hatuna viatu, hatujatairishwa. Siku hiyo kila mtu atasema nafsi nafsi, lazima ukumbuke. Kwa hivyo raja peke yake haitoshi na hofu peke yake haitoshi, lazima zote zikuwe kwenye moyo huyo mtu ndio apate al-istiqama, yani kuwa kwenye njia iliyonyooka. Vile vile lazima uwe Unamtegemea Allah tabaraka wa taala, atawakkul. Unamtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Hayo yote ndio yanaleta istiqama kwenye moyo: iman, alkhawf, alraja, alhub, atawakkul, kumtegemea Allah, kumwogopa Allah, kuwa unajua Allah ni mwenye kusamehea madhambi zote. Hayo yote ndio yenye kutengeneza moyo wako mpaka moyo wako unatakasika, inakuwa safi. Na moyo ikiwa safi, vitendo inayofanywa na hiyo moyo zote zinakuwa ni vitendo ambayo ni mazuri, kwa sababu moyo ikiwa na msimamo, viwiliwili ama limbs, miguu na mikono ni yenye kufuata moyo. Lakini moyo ikiwa imekufa, viwiliwili wako haiwezi kufanya vitu ambavyo kwamba ni mzuri. Hayo yote inafuata moyo. Vile anasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ala wa inna fil jasadi mudgha, hakika kwa kila mwili kuna kijipande cha nyama. Idha salahat, ikiwa nzuri hiyo kipande ya nyama, mwili yote inakuwa mzuri. Wa idha fasadat, na ikiharibika hiyo kipande ya nyama, mwili yote unaharibika. Ala wa hiya alqalb, hiyo kipande cha nyama nini? Ni moyo. Kwa hivyo moyo ndio muhimu wote, na moyo ndio wenye kuangaliwa na Allah tabaraka wa taala. Allah angalii sura yako, Allah tabaraka wa taala angalia amali yako. Allah subhanahu wa ta'ala anaangalia moyo. Moyo ndio ina ikhlas. Wewe ukafanya mambo yako yote kwa sababu unataka kuwaridhisha wengine, hauna ikhlas. Bali kama una ikhlas, pahala pa ikhlas ni wapi? Kwenye moyo wako. Kwa hivyo ni wajibu kwa kila Muislamu, ibadallah, aangalie moyo wake inafanya uzuri gani na inafanya juhudi gani na inatakasika kiasi gani, kwa sababu moyo, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia unapofanya madhambi inawekwa tono nyeusi kwenye moyo wako, na ukifanya madhambi mengine inawekwa tono nyeusi kwenye moyo wako, mpaka moyo unakuwa nyeusi kama chini ya sufuria. La yaarifu ma'rufan wala yunkiru munkaran, hajui ubaya na hajui uzuri, yani nyoyo inaishi. Lakini ukifanya uzuri baada ya hiyo ubaya, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ittaqillaha haythuma kunt wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha, na kila wakati unafanya ubaya ifuatishe na uzuri, inafuta ile ubaya mpaka moyo inakuwa nyeupe vile vile. Allah tabaraka wa taala anasema qad aflaha man zakkaha, hakika amefaulu mwenye kuitakasa na kuisafisha hiyo moyo. Kwa hivyo moyo inataka kazi nyingi. Waqad khaba man dasaha, na amekhasarika ule mtu ambaye kwamba amewacha hiyo moyo kwenye usi iwe na uchafu. Amri ya pili ama msingi wa pili ya kutakasa moyo wako ama kuwa kwenye istiqama, ya kwanza ni alqalb, moyo. Ya pili tumetaja ni allisan, ulimi. Ni kuitengeneza ulimi wako, ni kuhifadhi ulimi wako kwa kila kitu ambayo kwamba inamkasirisha Allah tabaraka wa taala, ni kuishughulisha ulimi wako kwa kitu ambayo kwamba ina manufaa na inafaidisha, na useme mambo ambayo kwamba ni mazuri. Allah tabaraka wa taala anasema ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida, enyi mlioamini mcheni Allah tabaraka wa taala na museme maneno ambayo kwamba ni ya ukweli. Ulimi ikisimama vile vile inaifuata nini? Viwiliwili, limbs ama mwili wako. Tumesema moyo ikisimama inafuata viwiliwili. Ulimi pia ikiwa na msimamo inaifuata viwiliwili, kwa sababu ulimi na viwiliwili yote iko kwenye mwili wako. Natija ikiwa mzuri ama results ikiwa mzuri, ulimi ikianza kila kitu inakuwa mzuri. Anasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha asbaha ibnu adam, binadamu akiamka asubuhi, Fa inna al-a'dha'a kullaha tukaffiru al-lisan, mwili wako wote inazungumza na ulimi wake na inamkemea ulimi na inasema ittaqillaha fina, muogope Allah kwa sababu yetu sisi, mche Allah subhanahu wa ta'ala. Fa innama nahnu bik, kwa sababu sisi, mwili inazungumza, sisi ni wenye kukufuata wewe ulimi. Mwili inazungumza na ulimi, kisha inasema fa in istaqamta istaqamna, ukiwa na msimamo na sisi vile vile tunakuwa na msimamo. Wa in i'wajajta i'wajajna, na ukiwa ni mwenye kuyumba yumba vile sisi tutakufuata vile vile, tutatoka kwa hiyo siratul mustaqim, tutakuwa ni wenye kufuata ulimi na tutakuwa ni wenye kuyumba yumba. Haya yote ni kutilia mkazo kwa umuhimu wa hizi nguzo mbili, ambao kwamba ndio nguzo zikiweko sawa tutakuwa ni wenye kuwa kwenye njia iliyonyooka, na sisi pia tutakuwa ni watu ambao kwamba tumenyooka. Istiqamatul qalb, moyo ukiwa na istiqama, na istiqamatul lisan, ulimi ukiwa na istiqama. Baada hiyo, ibadullah, lazima tuwe na juhudi, tuwe tunasema ukweli kuhusu nafsi zetu. Lazima tuwe na juhudi ya kutengeneza moyo, na tuwe ni wenye kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, na tushughulike na mambo ambayo kwamba Allah anaipenda, mambo ambayo kwamba Allah tabaraka wa taala ni mwenye kuridhia, na tukae mbali na mambo ambayo kwamba Allah tabaraka wa taala ni mwenye kukasirika nayo. Tushughulishe ulimi wetu na matamshi ambayo kwamba ni ina manufaa kwetu, maneno ya ukweli. Tukae mbali na maneno ambayo kwamba itatutoa sisi kwenye istiqama. Ulimi wetu iwe inazungumza maneno ya kweli, maneno ambayo kwamba Allah anaridhika. Tumtaje Allah tabaraka wa taala na ulimi wetu. Tukae mbali na ghiba, kumsema mtu fulani. Tukae mbali na namima, kugonganisha watu na ulimi wetu, kwa sababu siku ya kiyama watu wengi watatupwa motoni na mavuno ya ulimi yao. Ulimi yetu hii ambayo kwamba haina mafupa, haina mfupa kamwe, lakini ndio yenye kuvunja mifupa yote. Ulimi yetu ndio inafanya si watu wawili kupigana, bali nchi mbili kupigana, kabila mbili kupigana, ulimi. Kwa hivyo lazima tuachane na hiyo na shughulishe na vitu ambavyo kwamba Allah tabaraka wa taala iko radhi nayo. Huenda akasema mtu, ni nini itatusaidia kwa hayo mambo tumeyataja, kutengeneza moyo wetu ama kutengeneza ulimi wetu? Tutazungumza nukta kadhaa ama points kadhaa ambayo kwamba itatusaidia. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahi wahdahu wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man wala ba'd. Vitu ambazo kwamba zitusaidia ili tusimamishe hizo nguzo mbili ili kwenye istiqama ni tulivyosema, moyo na ulimi. Nini itatusaidia tusimamishe moyo wetu na ulimi wetu? Ya kwanza ni dua, kumwomba Allah tabaraka wa taala dua nyingi, kwa sababu dua ni miftahu kulla khair, ndio kifunguo ya khair yote na ndio saada, miftahu kulla saada, ufunguo wa maisha mazuri, na ndio vile vile itamnyanyua mja wa Allah tabaraka wa taala fi dunya wal akhirah. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, lazima umlilie Allah tabaraka wa taala, na ukiregeregea, ukifanya ilhah kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na umuulize Allah subhanahu wa ta'ala akuweke sawa kwa njia iliyonyooka. Na ndio siri Ya Suratul Fatiha. Mara 17 kwa siku unasoma Suratul Fatiha kwa swala ambayo ni faradhi. Na kwa hiyo mara 17 unamwomba Allah tabaraka wa taala akuweke kwa njia iliyonyooka, ihdina sirata almustaqim. Kwa hivyo isikuwe ni kwa swala peke yake, bali kithirisha kumwomba Allah tabaraka wa taala wakati wote, Allah akuongoze na akuweke kwa hiyo njia iliyonyooka. Kwa hivyo umuombe Allah tabaraka wa taala akuweke sawa. Dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anarejea sana ni Allahumma ya muqallibal qulub, Allah ambaye kwamba ni mwenye kugeuza geuza nyoyo za watu, thabbit qalbi ala dinik, weka moyo wangu kwa msimamo ya dini yako ya Allah. Mtume sallam alikuwa anafanya hiyo dua kila wakati. Amri ya pili ambayo kwamba itatusaidia sisi, mimi na wewe, tuwe kwa hiyo njia njia ilikuwa ina msimamo, ni alilmu nafi', ni kutafuta ilmu ambayo kwamba ina manufaa. Sisi Waislamu maal asaf hatutaki kusoma. Darsa ikiwekwa msikitini ni watu wawili watatu, na elimu ndio itakuongoza wewe. Bali shekhe kikaa, wale watu wote walikuwa wamekaa msikitini kama wameambiwa ondokeni msikitini, mpaka inabakia wawili watatu. Shekhe asipokaa kwenye kiti ama asiposhika microphone, watu bado wako msikitini. Utafikiri hiyo ndio eject button. Shekhe akishika microphone watu wote wanatoroka. Alilmu nafi', ilmu ambayo kwamba inanufaisha. Ilmu ni nur kwa ule mtu ambaye kwamba anasoma ilmu ya dini ya sharia, ni nur na ndio mwangaza, na huyo ilmu ndio itafanya huyo mtu awe na hiyo msimamo, itamuongoza akiwa kwenye giza, itakuwa ndio nuru yake, itamuongoza awe ni mwenye kuwa kwenye msimamo. Ule mtu ana ilmu, la yumayizu alkhabitha min at-tayyib, hajui nini mbaya nini nzuri, hajui nini halali nini haramu. Ule mtu ana ilmu hajui nini nzuri nini salih, na hajui nini kibaya nini talih. Idhan hawezi kutofautiana, hawezi kutoa tofauti nini ipi ni ipi. Kwa hivyo point ya pili ni ilmu, ya kwanza ni dua, ya pili ni ilmu. Al-amru thalith ibadallah ni wewe kuchagua rafiki wazuri. Kuchagua rafiki wazuri watakusaidia wewe uwe kwenye hiyo siratul mustaqim. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema almaru ala dini khalili, kila mtu yuko kwenye dini ya rafiki yake. Falyanzur ahadukum man yukhalil, kila mtu angalie nani rafiki yake. Usimuulize mtu yeye iko vipi, lakini angalia rafiki zake utajua yeye iko vipi. Kama mtu iko na rafiki ambaye ni tariku sala, unafikiri hata swali? Unadanganyana. Hata kama ana nguvu vipi, sahib sahib, rafiki ni yule atakuvuta, atakuvuta. Ataswali, rafiki yake atamngoja nje siku ya kwanza, ataswali, rafiki yake atamngoja nje siku ya pili, ataswali siku ya tatu, siku ya nne wote hawaswali. Hiyo ndio urafiki. Kwa hivyo ukiwa na rafiki wazuri, almaru ala dini khalili. Point ya nne ni mtu lazima wakati wote akumbuke daiman wa abadan kwamba yeye atasimama mbele ya Allah tabaraka wa taala, na Allah subhanahu wa taala atafanya hisabu baina ya Allah na huyo mja biduni turjuman, bila mtu yote katikati. Allah atakuuliza wewe peke yako, hatakuuliza wewe na mzazi wako, hatakuuliza wewe na watoto wako. Kila mtu atasimama mbele ya Allah tabaraka wa taala na ataulizwa. Lazima mtu wakati wote akumbuke fi dhihni, kwa akili yake, kesho nikisimamishwa mbele ya Allah sitasema kwamba watu wangu wameniambia nifanye hivi. Kila mtu atasimama mbele ya Allah tabaraka wa taala. Faman amila khairan uthiba alayhi, ule mtu atafanya mambo mazuri atalipwa na malipo mazuri, na yule mtu atafanya uovu malipo yake vile vile itakuwa uovu. Allah tabaraka wa taala anasema faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara, Ule mtu atafanya uzuri hata kama ni saizi ya chembe, ataiona uzuri yake. Waman ya'mal mithqala dharratin sharran yara, na ule mtu atafanya uovu hata kama ni saizi ya chembe ndogo, vile vile ataiona. Al-amru al-khamis, point ya tano ambayo itatusaidia sisi tuwe na msimamo kwenye istiqama, ibadallah, ni wewe kupigana na nafsi yako na uilazimishe nafsi yako iwe na msimamo, kwa sababu an-nafsu amaratun bisu, nafsi yako itakuamrisha maovu wakati wote. Kwa hivyo ni wewe kupigana na nafsi yako, matamanio yako, hawa yako, lazima upigane nayo wakati wote, lazima upigane nayo na ukatae kuisikia. Wachana na shetani. Shetani tayari iko na wiswasa yake anakuletea kwa masikio, lakini kabla ya shetani, wewe mwenyewe matamanio yako inakulazimisha. Hivyo lazima upigane nayo na umuombe Allah tabaraka wa taala akusaidie. Allahumma inna ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik wafiqna ya ilahana ala alistiqama ala dinik. Amba Allah tabaraka wa taala atusaidie tuwe na istiqama, tuwe ni wale ambao kwamba tutasimama kwa hiyo njia iliyonyoka. Ibadallah, ittaqullaha, mcheni Allah tabaraka wa taala, fa inna man ittaqa Allah waqah, ule mtu ambaye kwamba anamcha Allah subhanahu wa ta'ala, Allah anamlinda. Unamcha Allah vipi? Kwa kufuata maamrisho yake na kukaa mbali na aliyokataza Allah subhanahu wa ta'ala. Allah atakuwa mwenye kukuongoza ila khairi dinihi wa dunia, kwa mazuri yako ya dunia na akhera vile vile. Mtu ambaye kwamba anapigana na nafsi yake, anapigana na nafsi yake na anamwomba Allah tabaraka wa taala amsaidie, biidhnillah, huyo mtu mwisho wake atakuwa kwenye njia iliyonyooka, atakuwa kwenye istiqama. Imekuja kwa hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema inna hadha dinu yusrun, hakika dini yetu ya Kiislamu ni dini ambayo kwamba ni nyepesi. Walan yushada dina ahadun illa ghalaba, na hakuna yoyote ataifanya hii dini iwe ngumu isipokuwa itamzidi yeye. Hii ni rahisi. Fasaddidu wa qaribu wa abshiru, lazima mujikaze na mukaribiane na mutoe bushara ama good news, kwa sababu bishara ni Mtume wa sallam anasema ule mtu ambaye kwamba atakaribiana na mtashikana mikono na mtamwomba Allah tabaraka wa taala, huyo ndio mtu ambaye kwamba asaba alistiqama, atakuwa kwa njia iliyonyooka. Huyo ndio mtu ambaye kwamba atakaribiana na wengine mpaka apate istiqama. Lakini kama huwezi, lazima uwe ni mwenye kujaribu. Lakini ukijiachilia na ufuate matamanio yako, Allah tabaraka wa taala atakulipa malipo yako. Kwa hivyo lazima tuwe ni wenye kushikamana mkono. Na ndio hikma ya Allah tabaraka wa taala, amefanya amali nyingi kama sala, watu waje pamoja kwa msikiti na waswali. Allah tabaraka wa taala angelitaka, angeliweza kila mtu aswali peke yake, lakini imefanywa salatul jamaa ni wajibu kwa wanaume wa hii umma, kwa sababu tunashikana mikono na tunaweza kupata hiyo istiqama. Ya mwisho, wale hao watu ambao kwamba watakuwa kwenye istiqama, je, mavuno yao ni nini? Matunda wanayopata kwa istiqama ni nini? Allah tabaraka wa taala anasema innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu, wale watu ambao kwamba watasema Mola wao ni Allah kisha wakawa na msimamo, hiyo ndio istiqama. Tatanazzalu alaihim almalaika, mtu pindi anapotokwa na roho na amezungukwa na familia yake, yara ma la taraun, anaona vitu ambavyo kwamba waliomzingira hawaoni, wayasma'u ma la tasma'un, na anasikia vitu ambavyo kwamba waliomzingira watu wake wanampenda hawasikii. Tatanazzalu alaihim almalaika, malaika ni wenye kushuka kwa huyo mtu. Mtu gani? Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu, wale watu ambao kwamba wamesema Mola wao ni Allah kisha wakawa na msimamo istiqama. Tatanazzalu alaihimul malaika, malaika ni wenye kushuka kwao. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema la ilaha illa Allah inna lilmauti la sakarat, hakika mauti na uchungu, huyo mtu yuko kwenye uchungu, lakini malaika wenye kushuka wanaambia alla takhafu, usiogope, unapoelekea ni kuzuri, wala tahzanu, na usihuzunike kwa ulioacha nyuma, mali yako na watoto wako na wake zako watachungwa. Kuna hofu zaidi hiyo? Kila mzazi ukimuuliza anakuambia mimi napitia hii shida yote kwa sababu ya watoto wangu. Kwa hivyo unapatiwa bishara na malaika, unapoelekea ni kuzuri, na ulioacha nyuma vile vile ni wenye kulindwa. Wa abshiru bil janna, na tunapatia good news, glad tidings, bushra, kwamba wewe mahali pako ni wapi? Mahali pema peponi. Hayo yote ni matunda ya istiqama. Wale watu ambao kwamba wako na istiqama, Allah tabaraka wa taala anawapatia matunda. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين الأئمة المهديين أبي بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان ذا النورين وأبي الحسنين علي، وارض اللهم عن الصحابة أجمعين وعن التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكيها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اللهم انصر المسلمين المستضعفين في كل مكان. اللهم انصر المسلمين المستضعفين في غزة وفي السودان وفي كل مكان يا رب العالمين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكيها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا. اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا. اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. قوموا لصلاتكم رحمكم الله.